Wafanyabiashara wa matunda na nafaka soko la Soweto jijini Mbeya wamemwomba mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufika sokoni hapo kutokana na kutoelewa waraka uliotolewa Septemba 29 mwaka 2022 unaowataka kuhama eneo hilo kupisha ujenzi wa soko jipya kupitia mradi mkubwa wa Benki ya Dunia wa uboreshwaji wa masoko katika miji. Wakiongea kwa uchungu, wafanyabiashara hao wamedai kufika katika ofisi mbalimbali ikiwemo ofisi ya soko, mkurugenzi na mbunge, lakini hawajapata nafasi ya kusikilizwa.
Mi kwa majina naitwa Mariam Paulo, ni mjumbe upande wa matunda. Sisi kero letu, sisi ni wafanya biashara wadogo ndani ya soko letu la Soweto. Sisi tulitoka soko la Makunguru. Pale eneo la Makunguru ikawa imejengwa, wasema ni eneo la shule ambayo ni ya Mkapa. Kwa hiyo walikuja pale wakatuhamisha, manispaa akasema soko lenu liko Soweto. Baada ya hapo ni kweli sisi tuliwatii, walikuja huku Soweto, walitupa eneo, wakatugawia vibanda. Tumejenga vibanda, tunafanya biashara zetu kwa shida, tumekatika sana mitaji mpaka tumeingia madeni makubwa. Baada ya hapo tumeendelea kweli, tumeliboresha soko letu. Hata waliokuwa nje ya soko tukaandamana pamoja na viongozi wetu ambao ni wa manispaa. Tukawaita wale wa nje wote wakaingia, tumefika mpaka Ikulu, mpaka walikuja hapa kwa ajili ya kutuidhinisha kwamba ni kweli wote mwingie ndani ya soko la Soweto. Sasa cha ajabu kimetushtua, kuna bango pale wamekuja kutoa tangazo. Wanatuambia kwamba soko hili linataka lijengwe, ambao ni masoko mawili kama matatu, ambao ni soko Matola, Soweto na Airport. Sisi tumelipokea vizuri kwamba anakuja kutuboreshea soko letu. Na mkurugenzi alituambia kwamba hapa mlipo kila mtu eneo lake, mtakapojenga soko mtarudishiwa pale pale, kila mtu eneo lake atagawia. Hata kama atapanga vizuri ule mpangilio atakaopanga, sisi wote tutapata nafasi zetu, tutaingia maeneo yetu, tutafanya biashara. Sasa kilichokuja kutushtua ni lile bango. Lile bango pale wametuandikia kwamba wafanya biashara ili soko litajengwa. Kwa hiyo wafanya biashara wa matunda na wanafaka linajengwa soko airport. Kwa hiyo hilo sisi limetushitua. Ni kwa nini wanasema tunaenda airport wakati wametutoa Makunguru, wanasema hili ndio soko lenu, ndio mtafanya biashara, na hapa ni nani ambaye wanakuja kumweka? Na ni kwa nini wanatuondoa sisi wafanya biashara wadogo? Ina maana tuendesha sisi ni ng'ombe, kwamba popote pale watatupeleka wanapotaka wao. Kwa hili hatujakubaliana nao. Tunamtaka mbunge wetu, sisi ni watu wake, sisi ni wapiga kura wake, tunataka aje atusikilize, atudhibitishie. Anatufukuza sisi wadogo, ila wakubwa ndio tutakuwa tunawaanzishia masoko, afu wao ndio wataendelea kufanya biashara ndani ya masoko ambao sisi wadogo tunaanzisha. Kwa hiyo sisi kwa nini hawatupi haki? Kwa nini wanatunyanyasa? Kwa maana sisi tumekuwa mabango kama hapa pana soko, tutakapoiboresha lile soko ndio wanatufukuza kama toka mkaanzisha soko lingine. Hili kweli sisi tumeona yani ni unyanyasaji wa kijamii. Sasa tumemtafuta mbunge wetu, tulienda mpaka ofisi ya CCM kule ambayo ni ofisi yetu. Walitutuma kwamba mumfuate kule aliko kwenye ofisi yake. Tumeenda, tumefika kwenye ile ofisi, wametuahidi kwamba siku ya Alhamisi leo ndio tuende. Tumeenda sisi pale, wametuzuia, hatujaonana na mbunge wetu. Kwa tunamtaka mbunge wetu aje tuone sisi wanawake, atuambie kama tunaenda wapi na ni kwa nini tunanyanyaswa kwenye masoko. Sisi sio ng'ombe kusema sisi tutakuwa tunaanzisha masoko afu anatufukuza, wanaotafuta wakubwa ndio waingie. Sisi wasitunyanyase. Tumekataa kunyanyasika. Sisi mbunge wetu tunamtaka atudhibitishie, je, atatufukuza kwenye soko la Soweto sisi wauza matunda?
Jina naitwa Neema Sanga, ni mfanyabiashara wa soko hili la Soweto. Sisi tunachokuja kushangaa, wa hali ya chini, wanyonge, wenye biashara ndogo ndogo, tunalea watoto kupitia soko hili. Kutoka Makunguru kuja hapa. Tulikuwa tukisimama kwenye meza moja, unaona mpaka mtu aliye getini. Kwa maana hiyo kulikuwa hakuna watu, waanzilishi tulianza. Lakini leo hii tunaambiwa kwamba tutoke tukaanzishe soko jingine. Na soko hilo wanalosema tukaanzishe huko, tuende huko, hilo soko halina hata miundombinu, halijajengwa, halina vyovyote, kwa sababu walikuwapo wauza maziwa waliomba wajengewe banda pale, lakini mpaka leo pana choo kimoja. Sasa sisi tunakwenda wapi? Na kwa nini watufukuze kwenye soko tuliolianza? Kwa nini wanyonge hatuna haki? Sisi ndio waanzilishi wa watu wakubwa. Tukishaanzisha tunafukuzwa.
Kwa hiyo Tanzania tunavyosema masikini sio masikini, tunafanyiwa umaskini na watu wa hali ya juu, na ndio maana kila siku tunakuwa wa hali ya chini. Lakini wakumbuke kwamba sisi wa hali ya chini tunatamani tufike walikofika. Tunatamani na sisi tuwe na pesa kama wao, lakini tunaanzia chini. Hawezi mtu kuanzia tu pap ana pesa nyingi akakaa kwenye kiti. Hapana. Na ndio maana kuna wasomi na ambao hawajasoma. Mimi ninategemea mkulima alime, ananitegemea mimi mfanyabiashara nichukue biashara shambani nilete hapa. Mbunge, mkurugenzi aliyesoma sijui asiyesoma, anategemea mimi maskini nikalete kule vitu aje anunue aweze kuvipata yeye. Lakini kupitia mimi mtu wa hali ya chini ambaye ninaanzisha masoko, kwa nini hawanipi haki yangu niendelee kuuza kwenye soko ambalo nimelianzisha? Kwa nini wanatunyanyasa wafanyabiashara wa hali ya chini? Hebu wajaribu kututazama, watuangalie. Wamama tunahangaika, tunatafuta riziki, tunasomesha watoto, tunahangaika, lakini leo tunaambiwa hapa hapatatufaa tena. Wauza matunda, wauza nafaka, tunakwenda wapi? Tunakwenda airport. Airport kuna miundombinu gani? Na kwa nini watupeleke kule? Hao wanaotaka kuwaleta hapa, kwa nini wasiwapeleke kule? Wawapeleke na wenyewe wakaanze. Na wenyewe wakaanze kama sisi tulivyoanza. Wawe wanatupa haki zetu, kwa sababu sisi watu wa hali ya chini tusiwe watu wa kunyanyasika kila siku. Tunataka na sisi soko letu likijengwa turudi hapa. Soko letu tukijenga, tunashukuru sana kwa kutuambia kwamba soko linajengwa. Tunasema asante serikali, lakini wasifanye kigezo cha kutunyanyasa sisi wafanyabiashara wadogo. Tunaanzisha, tunanogesha, tunawaachia wakubwa. Nchi hii si maskini. Umaskini tunapewa na watu wenye pesa.
Yes.
Ndio wanaotushusha sisi. Tunaonekana kila siku hatuna pesa. Tunaonekana watoto wetu kila siku waokote madampo. Kwa nini watoto waokote madampo? Ni kwa sababu wa watu wenye pesa wanatufanya sisi tushuke. Viongozi wetu wanatufanya sisi tushuke. Wanafanya kutuletea hata pia unyanyasaji mwingine wa soko letu ulianzia hapa. Walipokuja kumleta mtu aliyemchagua wao, wakatuletea ndani ya soko la Soweto. Leo tunaishi hatuna amani. Tumekuwa kama wakimbizi ndani ya soko. Leo nikienda nyumbani nikilala naamka asubuhi sijui kutakuwaje. Sijui kuna kucha leo, so, nitakuta kibanda changu kiko nje au vipi? Ninatishiwa kwamba ukionekana muongeaji unapaza sauti. Waandishi, naongea hivi na maisha yangu ninahisi yako hatarini. Kwa sababu jinsi tunavyotishiwa soko hili na kiongozi waliomleta, tunaomba watuondolee huyu mtu, watuletee tuweze sisi kuchagua. Tuchague kiongozi tunayemtaka, anayeendana na sisi, anayekaa na sisi kujadili nini kinaendelea kwenye soko letu, nini kinafanyika kwenye soko letu. Lakini mwenyekiti waliotuletea ndio chachu. Wasiseme kwamba soko lile la Soweto labda ni watu wabaya, labda anatupandikiza sisi ubaya. Si wabaya hivyo wanavyofikiri wao. Sisi ni watu wema tu, tunawashukuru sana kwa huu ujenzi, lakini hii chachu waliotuletea tunaumia.
Kwa jina naitwa Edina Kibibi, ni mfanyabiashara wa matunda. Naunga hoja ya wenzangu waliotangulia. Kwa kweli hili soko tuna shida waandishi, tuna changamoto. Hata hivi sasa hivi hapa tulipo tumekusanyika hapa, kuna vikao kwa wanatukaya kwamba wauza matunda tutawafanyia moja mbili tatu. Tunatishiwa maisha yetu sisi wafanya biashara na huyu mtu aliyotuletea akiwa akisema kwamba ndio mwenyekiti wa soko la Soweto, anatishia maisha yetu. Anatishia maisha yetu. Ukionekana ni mwongeaji kama vijana wetu wa kiume, akijifanya ni mwongeaji wanatuweka ndani. Wanaweka ndani vijana wetu. Hii tutafika wapi na hili soko? Mbona wametukuta? Kama huyu mwenyekiti aliyotuletea manispaa ametukuta tunaanzia soko letu Makunguru, ametukuta hapa limejengwa. Sisi wazee tuende wapi? Tuna wajukuu waliokufa wazazi wao tunalea. Leo hii tunaambia kwamba soko linabadilishwa, sijui uchaguzi hamna. Tukienda huku mwe, tunaomba ni viongozi mtubadilishie huyu mtu mlie, tuchague kiongozi tunampenda sisi. Tunampenda wafanya biashara ambaye ataendana na sisi. Hawataki. Tumemwita mkurugenzi hajatujibu, tumeenda kwa mkuu wa wilaya hajatujibu, tumemwita diwani hajatujibu. Tunapigwa chenga mpaka dakika hii, na anajisifu kwamba sitaondoka, nitawapelekesha kama ng'ombe. Tuwe ng'ombe wafanya biashara kwenye hela zetu, kwenye mitaji yetu. Kwa nini tuwe ng'ombe?
Tunaomba mbunge wetu Tulia atusikilize wanawake wa soko la Soweto, aje hapa tukae naye atuondolee huyu mtu aliyetuletea, hatumtaki.
Upande wake mwenyekiti wa soko la Soweto Bashiru Shadhili amesema baadhi ya wafanyabiashara hawajaelewa vema maelekezo ya barua yaliyotolewa na kaimu mkurugenzi wa jiji Wakili Trifonia Kisiga.
Naitwa Shadhili Bashiru, mwenyekiti soko la Soweto almaarufu kwa jina la Ustadhi. Ile barua haitutaki sisi wafanyabiashara ndani ya soko la Soweto kwamba tuondoke. Ile barua ni julisho na taarifa ya sisi wafanyabiashara kupitia ujenzi ambao unahitajika ufanyike ndani ya soko hili kwamba tutaelekea sehemu ya umati. Kwa ile barua inatuelekeza sisi wafanyabiashara kwamba tutakapokuwa tumeambiwa kwamba sasa jamani, hapa tutafanya masuala ya ujenzi, sisi tutaelekea eneo la umati. Na eneo lile la umati, ile barua inaeleza ya kwamba ni lazima pawe pana uzio, pawe pana vyoo, pawe pana umeme, pawe pana maji, ambapo hivyo vitu vyote mkurugenzi anatakiwa vikamilishe. Sisi ndio inatakiwa tuende eneo lile kwa kupisha ujenzi kwa muda ule tutakaokuwa tumeafikiana. Wafanyabiashara katika barua hii yalikuwa ya aina mbili. Ile barua kuna kipengele inaeleza kwamba kuna eneo la Old Airport patajengwa soko jipya la matunda pamoja na nafaka. Kwa hiyo wafanyabiashara hawakuelewa kwamba wanaozungumzwa sio watu wa eneo hili, bali ni serikali ilitueleza sisi kwamba mradi wa ujenzi sio soko la Soweto tu, bali kuna miradi mingine ambayo inaendelea iliyo chini ya World Bank. Kwa hiyo wafanyabiashara tulivyoisoma ile barua, kiukweli walipata taharuki. Lakini mmoja mmoja, wawili, watatu wanaokuja kuuliza na kuwapa ufafanuzi wamekuwa wenye kutulia, kwa sababu wafanyabiashara hawajahitaji wao kuondolewa kwa vipande vipande, wanahitaji wakae sehemu moja. Kama ni ya umati, umati, watu wote waende umati. Hizo taarifa si za kweli, na barua hata ukiisoma haielezi kitu hicho, isipokuwa ni taharuki tu ya mfanyabiashara aliwaza yeye. Old Airport pale pana mradi wa kujenga stendi, lakini vile vile pale Old Airport pana bajaji, pana pikipiki, pana hilo soko, ambavyo vitu sisi havituhusu. Sisi tunahusiana na swala zima la ujenzi wa hapa. Na hata hivyo takwimu za wafanyabiashara tulikwisha zichukua zote. Nina wafanyabiashara 1924. Tumechukua hizo takwimu kupitia picha na aina ya biashara. Kwa hiyo serikali kama serikali, mkurugenzi kama mkurugenzi tayari ana taarifa hizo, na yeye anatuandalia eneo la umati. Iwe ni unauza matunda, iwe unauza nafaka, iwe unauza kitu cha aina yoyote, upo ndani ya soko la Soweto, sisi wafanyabiashara wote tutaelekea umati. Lakini kule Old Airport hakutuhusu sisi, ila barua imetuelekeza mradi unaofanyika sio soko la Soweto tu.
Kumekuwa na sintofahamu kwa wafanyabiashara katika masoko mbalimbali pindi wanapoyaanzisha huondolewa kwa kile kinachodaiwa kufanyiwa maboresho, lakini yakikamilika wafanyabiashara wadogo hawapewi nafasi tena ya kurejea katika maeneo yao. Kutoka hapa soko la Soweto jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.